Inatakiwa tukutoe Diego ili Simba tupate ushindi.
Nantoa.
Hatukuachi baba.
Antagoma.
Ahmedi.
Eh?
Antagoma.
Ah, nafikiri ni ombi.
Vipi tukutoe ili Simba bado ushindi?
Nani?
Wanataka aliyenona. We Diego umenona wewe.
Ahmedi.
Yupo Chiko kanona.
Chiko mzuri. Chiko mzuri.
Ahmedi. Msimu huu Simba mmecheza michezo miwili kwenye nchi za Uarabuni, kwa maana Tunisia mechi moja, lakini pia Algeria mechi moja. Mnakwenda sasa kwenye ukanda huo huo. Kwa upande wenu inaweza ikawa ni faida kwa kucheza tena kwenye ukanda huo baada ya kuwa mmepata matokeo mazuri ugenini mechi zilizopita.
Ya, tumecheza Tunisia, tumecheza Algeria na sasa tunakwenda kucheza Misri, alafu tutarudi tena kucheza Misri na finali tutakwenda Morocco. Sijui umeelewa?
Na Libya mlicheza pia.
Eh?
Na Libya pia mlicheza.
Yani tuna robo finali dhidi ya Misri, dhidi ya Al Masry Misri, tuna nusu finali dhidi ya Zamalek Misri, alafu robo finali sisi na RS Berkane Morocco.
Finali.
Robo fainali ama fainali?
Nusu finali hiyo sasa hiyo itakuwa.
Nusu finali. Au
Uarabuni tu.
Ya, shapanga.
umeshapanga kabisa?
Mara nyingi Simba huwa tunapita njia ngumu sana. Very very hard way. Ukiangalia Simba kuanzia mechi ya kwanza ya kuwania kufuzu kuingia hatua ya makundi tulikutana na kigingi cha Walibia wale. Mechi ikawa ngumu, lakini kwa ubora wetu tukafuzu. Tukaenda kwenye hatua ya makundi tukakutana na timu mbili kutoka Afrika Kaskazini, Sfaxien pamoja na Constantine, lakini kwa ubora wetu Simba Sports Club tukafuzu na tukaongoza kundi. Na kama haitoshi, robo finali tumepewa tena timu nyingine kutoka Afrika Kaskazini, na nusu finali vile vile timu nyingine kutoka Kaskazini. Yote hiyo ni njia ngumu ambayo mnyama anapitishwa, lakini tutakwenda na njia ngumu hiyo hiyo. Wanasema the hard way the only way. Njia ngumu hiyo hiyo ndio hiyo hiyo tutakayoitumia mnyama kupata mafanikio. Experience tuliyoipata kucheza na Constantine, tuliyoipata kucheza na Sfaxien, hali ya hewa ya baridi ile ni mazingira ambayo yanatupa ugumu ama consolidation.
Ya hilo.
Imekubali yenyewe hiyo consolidation, ndio shida kurudia.
Nimekubali. Pale pale.
No, consolidation.
Basi tuendelee.
Ubaya haina rivers. Kwa hiyo yanatupa ugumu, yanatupa ile ukomavu. Hilo ni neno sahihi. Yanatupa ukomavu wa kwenda kufanya vizuri katika mchezo. Na kingine kizuri ni kwamba tunakwenda Al Masry ambao kimsingi sisi ni mji wetu. Kwa miaka miwili mtawalia tumekuwa tukiweka kambi pale Al Masry. Kwa hiyo tunafahamu mazingira kinaga ubaga, hakuna wa kutueleza chochote katika mji huu. Kwa hiyo kimsingi ni Simba anakwenda nyumbani. Tumeshazoea mazingira ya kaskazini, tumezoea mazingira ya Misri, tumezoea wapinzani wa aina hiyo. Itakuwa ni mechi nzuri sana kwa upande wetu, hakuna kitakachotushangaza.
Ahmed, la mwisho na sio kwa umuhimu.
Zengwelo.
Hilo zangu. Mbilinga mbilinga za kikao leo umeziona?
Ya, nimeziona.
Una kipi cha kuambia wana Simba kutokana na vikao vya leo?
Vikao vimefanyika na viongozi wetu wamekwenda kwenye vikao na tumemsikia mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu Chuma ameeleza kwa ufupi kile ambacho kimejiri kwenye vikao. Muhimu wana Simba, sisi tuwe watulivu, na kwa sasa concentration yetu tujielekeze Misri kwenye vita yetu hii dhidi ya Al Masry, na tusubiri taarifa kutoka kwenye mamlaka husika. Waziri ndiye ambaye aliitisha kikao, kwa yeye ndo atakayekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza wamezungumza kitu gani na wameafikiana kitu gani. Sisi kwa sasa tutulie, tuwaache viongozi wetu wafanye kazi kwa maslahi ya Simba, lakini kwenye level ya ushabiki sisi concentration yetu iwekee kwenye hatua ya robo finali. Hili ndiyo jambo muhimu mno ambalo liko mbele yetu hivi sasa. Tunatakiwa kuvuka hapa kwenye robo finali kwenda nusu finali. Haya mengine tuyaache kwenye level hiyo, yaendelee kushughulikiwa. Sisi tujitimize wajibu wetu kumtoa Simba hapa kwenda robo finali, nusu finali.
Shukran sana.
Yes, mnacheza lakini.
Kila la heri.
Sisi tunacheza
Ni mnacheza. Tarehe yote siku yote.
anytime.
Hata ikipangwa leo mnarudi mwisho.
Anytime sisi. Sasa haiwezekani.
Tayari mshasepa.
Alafu msemaji kuhusu Aishi Manula vipi?
Manula yupo. Alikuwa majeruhi, amerejea jana, tumemuona kwenye bench. Kwa hiyo kwa bado hajakaa sawa sawa sana. Hana match fitness. Inabidi abaki Dar es Salaam akiendelea na training.
Sasa muda wa dawa kushika.
Daku kwenye ndege baba.
Sasa kwenye ndege leo. Hilo hatari hilo.
Na sio tu ndege, ndege ya kwenda Misri. Sio ya kwenda Rungwe.
Inakuwa na Uarabu hilo.
Kwani ya kwenda Rungwe? Kwani ya kwenda Rungwe ina shida?
Dako lina tende kidogo hivi.
Bana tumebaki peke yetu.
Eh,
Tunatumia hii Terminal 3.
Raha.
Raha vibaya mno.
Uliona mbali semaji?
Mmekuwa wapweke?
Lakini uliwaambia
Uliona mbali?
Wapweke.
Uliwahi kusema hapa lakini.
Sisi ni watu wa choyo, tunapenda vitu vyetu peke yetu.
Hamtaki kushare nyinyi.
Watoto wote chali sasa hizi. Wanapambana tu, wengine wanaenda zao Mpanda, airport ya kwenda Songwe ile. Wengine wako zao kwenye sigara sasa hizi, wanaenda Dodoma.
Mashindano ya Simba Queen.
Terminal 3. Tumebaki wenyewe sasa.
Mnaingia na kutoka.
Mataikunu haya mashindano. Fa mchezo na mashindano ya Afrika wewe.
Eh.
Wakubwa. Hakuna timu za kudhamini huku. Huku tuko wenyewe tu.
Huko hakudhaminiki kumbe.
Wenyewe.
Huku tuko wenyewe tu tunatamba namna hiyo.
Wakontawa.
Unaweza ukaingia Misri lakini kupeleka ubalozi, yani inawezekana.
Au kaenda kumshangaa Farao, au mapyramids, lakini kwenye mechi ni sisi peke yetu. Afrika najua sasa hivi Simba anatoka Tanzania anakwenda Misri.
Na wengine wanafanyaje?
Wanakwenda Tabora sijui lini. Kupanga ni kuchagua.
Kweli.
Ni mmechagua nini? Ni mmechagua.
Sisi tumechagua mafanikio.
Wow.
Tunataka Misri sasa hivi. Wenyewe wabaki na maandamano.
Hatuchezi.
Bana mimi acheni niende jamani.
Shukrani.
Simeenjoy
Sana.
Ya sana.
Mpata content nzuri.
Dakika 8 zimefika.
Dakika 8 zimefika.
Yaani inaishi hadi mnarudi.
Eh.
Basi pandisheni mapema hiyo. Na nikifika Misri nitawatumia kipande.
Sawa.
Mpandishe wanangu. Au sio bana? Na wiki nzima Misri pale.
Eh.
Kwa utakuwa unatia maneno kutokea kule.
Hatutakuona kwenye TV.
Mtakuwa mnanipigia video call, tunafanya interview. Mji mmoja wa Ismailia.
Hatutakuona kwenye TV. Hatutakuona.
Ismailia ni mji wa kihistoria wa Misri pale. Pembezoni yake unapita mfereji wa Suez Canal. Ni hatari baba.
Unasoma mpaka jiografia.
Kuna meli zinapita pale kutoka Ulaya Mashariki zinakuja Asia na Tanzania kuleta mizigo.
Wanaweza kupanda hizo.
Wewe unaenda wapi wewe?
Hizo mnaona nyie tu.
Hiyo ni sisi tu wenyewe, subiri kwenda Uyui.
Huyu ni wapi?
Uyui Tabora baba.
Tabora hiyo.
Tarehe 2 wako Uyui hapo Urambo.
Kaliua.
Sisi tuko Kanali. Maisha. Bwana, asanteni ndugu zangu.
Eh.